أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Leo tunaendelea na darasa yetu juu ya kanuni zinazotawala ulimwengu, na tunaongozwa kama tulivyosema na surati Rum, na nawakumbusheni kila mara kwamba tumegawanya aya za mwanzo katika mafungu matatu: ghulibat, sayaghlibun, lillahi al-amru. Na tumejifunza mengi tangu tumeanza kuhusu hizi kanuni, maana yake, sifa zake, lakini vile vile mfumo unaotusaidia kuzitambua kanuni hizo. Na kwa hakika hivi sasa tumo katika mfumo wa pili ambao leo insha Allah tutaingia kujifunza mfumo wa tatu katika mifumo minne ambayo inatusaidia kufahamu vyema vizuri kanuni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinazotawala walimwengu na vilimwengu kama tulivyotangulia kusema. Na tunaomba mtusaidie kuwanyamazisha akina mama kule. Kwa hivyo hili ni jambo la msingi sana ambalo litatusaidia kufahamu mengi katika yaliyopita, lakini pia na yajayo. Kanuni ya kwanza tuliona, mfumo wa kwanza unahusu vitu vya kimada. Nakumbusha ulimwengu, sayari, kemia, fizikia, biolojia, yani vile vitu vinavyoitwa kwa Kiingereza living organism, kanuni zinazotawala pale. Lakini tukahamia katika mfumo wa pili ambao unahusu nafsia ya mwanadamu. Na nafsia ya mwanadamu tulizungumza ni mambo yote yanayomhusu mwanadamu kama mtu binafsi, lakini mwanadamu kama sehemu ya jamii na yale maingiliano yake na vile vitu vya kimada. Hili nalo tulilizungumza. Wakina mama wanatupa tashwishi sana huko juu, tusaidieni. Kwa hivyo haya tumeyazungumza na tukakomea hapo katika mfumo namba 2 unaohusu nafsia, na tukasema kwamba unaingiza elimu nyingi sana ambazo zinajulikana kwa jina la human science, elimu za kibinadamu zinazohusu mwanadamu. Tumeona mambo ya historia, mambo ya uchumi, mambo ya siasa, mambo ya lugha na nyingine ambazo hatujazitaja, na tulitaja na kutoa baadhi ya mifano ili mtu aweze kuitumia kuelewa zaidi.
Na hapo ndipo ambapo tulikomea. Nachotaka kusema tu ni kwamba kama walivyoeleza wataalamu wengi na kama alivyoeleza Imamu Ali kwamba mwanadamu ndio kiumbe ambacho ni complicated kuliko kiumbe kingine chochote. Ni kiumbe ambacho ni kuliko wanavyozizungumzia sayari na kazi zake. Mbali na kuwa anaweza kuwa na mabadiliko ya wakati wowote ule, anaweza kuwa na maamuzi tofauti kuliko hata wanyama. Wanyama wanaishi katika mazingira ya sampuli moja tangu wameumbwa, na ndiyo maana hatuwezi kuzungumza kuhusu maendeleo ya wanyama, labda yale maendeleo ambayo mwanadamu amewafanyia wanyama, lakini kuwa wanyama wamefanya maendeleo tofauti na ilivyokuwa zamani ni vigumu. Labda tuzungumze kuhusu virusi ambavyo vimetambua dawa fulani vikajifunza namna ya kuikwepa. Labda tuzungumze vitu sampuli hiyo ambayo ni jambo la kawaida kwa mnyama yoyote yule na vile vile vijidudu. Lakini kusema kwamba kuna style tofauti za maisha ya simba, ya mbuzi na wanyama wengine, na kuitwa kwamba sasa mbuzi wa leo anatofautiana na wa karne 5 zilizopita, hilo halipo. Kwa hivyo mwanadamu ni kama alivyosema Imam Ali, la tahsabu annaka jurmun saghir, usidhani kwamba wewe ni kijidudu kidogo. Kwa hivyo taaqidati zilizokuwa kwa mwanadamu na mambo ambayo yanamjenga mwanadamu, mwanadamu mwenyewe hajafikia kuyatambua yote. Kama ameyatambua ni machache sana. Ndio maana yule mwandishi aliyeandika kitabu Al-Insanu Dhalika Al-Majhul ameandika vitu vya ajabu kwamba mwanadamu bado hajajulikana vizuri. Hajajulikana kwa nani? Kwa mwanadamu mwenyewe. Kwa lugha nyingine, mwanadamu bado hajajijua alivyokuwa yeye mwenyewe, mjengo wake na namna alivyofinyangwa bado hajajijua. Na katika Alex Carey katika maandishi yake alizungumza kwamba hata zile chembe chembe za uhai zinazomjenga mwanadamu, cells za mwanadamu, pia amegundua kwamba zina, kama tunaweza tukaita lebo ya kuonyesha kwamba hii ni ya kike au ya kiume. Yaani za kike na za kiume ziko tofauti. Mwanadamu alipofikia kutambua vinasaba, genes, ni hatua ya juzi tu ambayo zamani haikuwepo, na mpaka leo hii bado anashangazwa na suala zima la vinasaba na namna ambavyo vinachange maisha ya mwanadamu. Vinasaba vinaweza kujua nasabu yako, vinaweza kujua huyu ni mwanao au si mwanao, vinaweza kujua mambo mengi. Mwanadamu bado yuko katika ushamba wa vinasaba, mpaka avuke liwe ni jambo la kawaida, inahitajia apitie muda vile vile na agundue kingine na kingine na kingine. Kwa hiyo kwa mukhtasar, wa fi anfusikum afala tubsirun, na nyie hamumuoni Mungu katika nafsi zenu? Je, hamuoni katika nafsi zenu mambo ambayo lau mkiyatazama vizuri mtamuona Mungu? Kwa hiyo ndo Mungu akasema wa fi anfusikum, wa fi anfusikum afala tubsirun, na kuna ishara katika nafsi zenu za kwamba Mungu yupo. Je, hamuoni? Kwa hivyo huyu mwanadamu bado ana safari ndefu sana ya kumtambua mwanadamu ni nani. Yaani mwanadamu ana safari ndefu sana ya kutambua mwanadamu yukoje, amejengwaje. Bado hajamaliza. Tumewahi kuzungumza hapa wakati fulani kwamba katika mijadala mikubwa ni kwamba akili ni nini? Akili ambayo ni chombo kinachomtofautisha, chombo kikubwa, sio chombo pekee, kinachomtofautisha mwanadamu na wanyama. Bado mwanadamu ana mjadala kwamba akili iko wapi? Akili ni nini? Qur'ani imezungumza, imeelezea kwamba mwanadamu anatumia akili na akili yake makazi yake yako wapi? Qur'ani inasema.
Lakini mwanadamu bado ana mjadala kwamba je, ubongo ndio akili ya mwanadamu au kuna kiumbe kingine tofauti na ubongo wake? Kwa hivyo zile kazi za ubongo tu, ubongo peke yake, ambao lau tukipasua kichwa cha mwanadamu tutaona ni kama vile jinyama jeupe tu lenye sura ambayo haivutii. Zile kazi zake lau kama pakitengenezwa mashine yenye kufanya kazi zile, ina sehemu ya kuhifadhi, ina sehemu ya kumbukumbu, sehemu ya kusahau, sehemu ya kusoma, ya kusema uongo kwenye utosi, nasiatin kadhibatin, Ina mgawanyo wa kazi wa ajabu. Wataalamu wanasema itakuwa ni mashine kubwa kupita maelezo, mamilioni ya kilomita za mraba ndio itakuwa mashine ya namna hiyo iweze kufanya hizo kazi, ipokezane hizo kazi. Kwani we huoni ajabu kwamba wewe una kumbukumbu za miaka 50 iliyopita, kama una umri wa miaka 50 au zaidi ya miaka 50? Yale mambo yamewekwa wapi? Ni chip ya namna gani hiyo? Ina GB ngapi? Kwa lugha ya kisasa ina GB ngapi za kuweza kuhifadhi mambo yote hayo? Na ukimpekura mwanadamu ukaitafuta hiyo chip huioni. Mwanadamu kama mimi nilivyosimama hapa, nitakwenda nisome, niandae, kisha nikija hapa nizungumze yale niliyo yasoma. Yako wapi? Na yavuta tu kama mafaili niseme yamewekwa wapi? Yamehifadhiwa wapi? Sasa huyu mwanadamu huyu bado hatujamjua vizuri. Kuna kanuni nyingi zinatawala mjengo wake, namna alivyojengwa. Kwa nini huyu mwanadamu awe ndani yake ana kitu kinachoitwa dhamiri? Sio dhamira. Dhamira ni nia ya kufanya jambo. Dhamiri yake, dhamiri ni chombo katika mwanadamu kinachomshtaki, chenye uadilifu, hakifanyi makosa. Ni chombo ambacho kinaweza kumwambia bwana, pamoja na kuwa umesema uongo, umesema hivyo lakini ni uongo bwana. Hichi chombo kila mmoja katika sisi anacho, huwa kinatoa hukumu ya uadilifu. Ndio utasikia kwa Kiingereza wanasema yule bwana ana feel guilty, anajihisi kafanya dhambi. Hicho chombo kinachomfanya ajihukumu yeye ndani, hata kama akifanya kosa, lakini kinamwambia bwana, umesema uongo bwana, umedanganya bwana. Na Qur'ani ikasema innal insana ala nafsihi basira walau alqa, hata akitoa nyudhuru nyingi, lakini yeye anaiona nafsi yake, anajua ukweli. Hiki chombo nacho ni chombo gani? Kina sura gani? Kinakaa wapi? Hiyo ni dhamiri ya mwanadamu. Ndio leo utaona kwamba jitihada za haya mambo ya ngono za jinsia moja, jitihada zao kubwa ni kuua zile hisia za dhambi kwa mwanadamu. Yaani asihisi kafanya dhambi, kwa sababu atakuwa hayuko huru. Uhuru kamili ni mwanadamu asifanye jambo alafu bado akahisi eti amefanya dhambi. Huyu hana uhuru. Hizo ndo jitihada za walimwengu leo hii, kufuta hisia za kuhisi dhambi kwa mwanadamu, kwa maana ya kwamba lau akiwa anaendelea kuhisi ametenda dhambi, anakosa uhuru. Na dhambi ilipoitwa kuwa ni dhambi, kasomeni, tumesema hivi, lugha iko namna hiyo, ina tabia ya kimuujiza kabisa. Ukisoma dhali na nuni na ba, dhanbun, utaona panatokea neno pia dhanabun, mkia. Na maneno yote hata kama maana ni tofauti, zile herufi za kwanza za asli zina maana moja. Ndio nikasema ukienda ukanani ukatizama katika buhuthi za lugha utashangaa, hata katika lugha ya Kiswahili. Sasa dhanabun ni mkia na dhambi ni dhambi.
Lakini ni kwa maana ya kwamba dhambi akiitenda mwanadamu haitomwacha, itakuwa nyuma yake inamwandama, inakwenda naye, haitomwacha. Sasa hizi hisia za kutenda dhambi ni rahma, kwa sababu zinamshape mwanadamu, zinamweka sawa sawa. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, Allahumma salli ala Muhammad, kwamba annadamu ni tauba. Kule mtu kujuta kisawasawa kwa lile alilofanya ni katika toba pia. Yaani mwanadamu anapofanya jambo akaumia sana, kwa nini amefanya, ni sehemu katika toba. Kwa sababu kuna anayefanya kisha anajifaharisha, aisee, tulikunywa siku hiyo bwana, siwezi kusahau. Huyu hajuti, huyu anatamani siku ile tena hii, wanasema irudiwe, irudie siku ile. Na vile vile kuna wazinifu wanajifaharisha kwa zinaa. Kwa hiyo mambo sampuli hiyo hayaashiri kwamba mtu yule ana nia ya kurejea kwa Mwenyezi Mungu. Na yasema haya kwa maana gani? Nataka turudi katika mstari. Nukta yetu ya pili tunaotamani kuimaliza leo, tuingie ya tatu, inahusu nafsia ya mwanadamu. Mwanadamu kama mtu binafsi, mwanadamu kama sehemu katika jamii, kuna kanuni nyingi zinazomtawala. Walimwengu wamekwenda mbio, wamefahamu kanuni kadhaa, hawajafahamu zote, na safari ya kumfahamu mwanadamu bado ni ndefu. Na riwaya nyingi zinasema man arafa nafsahu faqad arafa rabbah, atakayejua nafsi yake alivyo basi amemjua vilivyo Mola wake mlezi. Wa fi anfusikum afala tubsirun sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Na alhaq ni moja katika majina ya Mwenyezi Mungu, alhaq subhanahu wa ta'ala. Kuijua haki ni kufahamu mambo ambayo Mungu ameyahimiza, ameyajenga, moja katika mambo ya sifa zake na moja katika jina lake, na ameumba mbingu na ardhi kwa haki. Sasa kama mwanadamu amejitambua kwa kiasi fulani, ametambua baadhi ya kanuni zinazotawala jamii yake kwa kiasi fulani, na amefanya jitihada zake mwenyewe, tumesema kutokana na tajriba, kutokana na maabara aliyoitengeneza, kutokana na vitu vingi. Na tumesema hii ni zamu ya wengine wametupita huko, lakini ni hatua ya ngapi? Ya pili katika mfumo unaotusaidia kufahamu nini? Kanuni za Mwenyezi Mungu. Matarajio yangu ni kwamba mpaka kufikia kituo hiki sote tuko pamoja. Kuna mengi ya kufaa kuzungumzwa bado hapa, mengi sana yanayohitajia hata wiki nzima, kwa sababu zile fani zote tumezitaja kwa kudokeza tu, uchumi kidogo, nini kidogo, lakini wewe sasa huo ni ufunguo, kafungue mambo mengine. Si Imam Ali anasema allamani ya Rasulullah alfa babin min alilm yuftahu li min kulli babi alfa alfa babi au alfa babi, kila mlango unafungua milango 1000 mingine. Na ndo tabia ya ilmu, unapewa ufunguo tu, alafu wewe tena baada ya pale kafungue mwenyewe mlango au milango. Tumeelewana? Sasa mifano tulioitoa ni ili mtu aweze kuwa na intilaq ya kwenda kuona, tunavalishana miwani ya kuweza kuonea mambo. Kwa hivyo si vibaya tukivuka hapo. Ndio maana nimesema kila ukikaa ukitizama unaona mbona bado yapo mengi yanahusu huu mfumo namba 2. Unajua mwanadamu wa kwanza kuanza kuweka sheria, sheria zile za jumla, sio sheria za kabila la Wapare, la Wachaga, sheria zilikuwepo, sio? Unadhani kwa nini mwanadamu aliona kuna dharura ya kubuni sheria? Huo ni ubunifu, ni kuweka kanuni. Mungu kamfundisha, sio? Akaona aweke kanuni. Sheria za Hammurabi kule Mesopotamia kule baina ya Furati na Euphrates. Hammurabi alikuwa ni mtawala, aliona dharura ya kuwekwa sheria, sheria za kishenzi sana ukizisikia. Na ukisikia mwanamke alikuwa akidhalilishwa, ikilipiwa fidia ya wanyama, akiwekwa nafasi ya wanyama, ni katika sheria za Hammurabi. Sheria za kwanza ziliwekwa kule, ni jitihada za kijamii za mwanadamu. Mnapoanza kuwa wengi, migongano ni mingi, lazima mweke mipaka. Kuishi bila kanuni na sheria, jamii ya kibinadamu ni vigumu sana, haiwezekani, yaani hamwezi kuishi. Lakini tizama, Mungu anazo naye sheria, ni kanuni za maisha ya kijamii. Ili mradi, naombeni sasa tuhame, twende katika mfumo namba 3. Tulisema unaitwaje? Kwa wale wanaokumbuka, liman alqa sam'a wa huwa shahid, aliyesikiliza na yeye ni hadhir. Qur'ani inasema hivyo. Anakumbuka kwamba tulisema mfumo namba 3 ni al-hidayatu. Al-hidayatu ni hidaya. Ndio yale tuliosema, katazame hadia, hidaya, nini, haya maneno yote asili ni moja na maana ya asili itakuwa ni moja. Hidaya ni ule mwongozo, uongofu ambao Mungu ametupa, unatusaidia kufahamu kanuni za Mungu. Hapa ndugu zangu, ndipo tunapoachana, firaqun bainina wa baina al-gharb, ndio mafraqu tariq, ndio njia panda baina ya sisi na ulimwengu wa kimagharibi wa sasa, kwa sababu zama za mwangaza wao zilikuwa ni zama za kupiga dini teke na kuiweka mbali. Kwa lugha nyingine, wamekwenda mbele sana katika mfumo namba 1, katika mambo ya kimaada, kwenda mpaka mwezini. Wamefahamu mambo ya kifizikia mengi, mambo ya kikemia mengi, mambo ya kibiolojia mengi, Katika mambo ya nafsia, saikolojia, wamekwenda mbali, kina Freud, Sigmund wamekwenda mbali katika psychology, wataalamu mbalimbali, elimu za science ya kijamii, political science, mambo ya kiuchumi, wamekwenda mbali katika human sciences, na hili liko wazi. Lakini katika al-hidayatu wanakaribia kuwa zero. Dini sasa ni kama mapinduzi ya Ufaransa ya mwaka 1789, kuua kiongozi wa dola na kiongozi wa kanisa, kwamba wote hawa hawatufai, kwamba huyu wa kanisa anamsapoti wa kiserikali na wa kiserikali anamsapoti wa kanisa. Na mtu asidhani tunazungumzia kanisa tu, haya mambo yapo hata katika historia ya nchi za Waislamu. Mkataba baina ya kiongozi wa kidini na nini na serikali, tutakulinda na utatulinda. Tumeelewana? Sio suala tu la wahabism, uwahabi, kwamba palikuwa na mkataba baina ya ufalme na uwahabi Saudia, kwamba kila mmoja amlinde mwingine, Alu Sheikh na Alu Saud. Lakini katika nchi nyingi kuna mikataba bubu baina ya viongozi wa kidini na serikali zao. Ndio maana mapragmati wao wakiulizwa mnasemaje kuhusu dini, tumesema pragmatism ni falsafa ya Kimarekani, Ni nadharia za Kimarekani. Wakiulizwa dini wasemaje? Anasema dini sisi hatujali kwamba ni sahihi au si sahihi, tunasema dini ni muhimu. Sijui kama mnaelewa tofauti baina ya kusema dini ni sahihi na kusema dini ni muhimu. Dini ni muhimu maana yake kuna watu wengi wanaamini hatupaswi kuipuuza na lazima tuitumie vizuri kutawala. Hiyo ndio maana yake. Kwa hivyo wanaamini kuhusu dini si kwa sababu dini ni haki, bali ni kwa sababu kuna umma wa watu ambao unakubaliana na dini. Hatuwezi kupuuza.
Kama ambapo tuliwahi kusema hapa, ikiwa rais wa Marekani katika miaka kadhaa iliyopita kwenye kampeni atazungumza kuhusu kwamba akipewa kura atapigania haki za mashoga na mabaradhuli kwa ujumla, unadhani kwa nini? Kwa sababu wako wengi watakunyima kura. Ni muhimu. Kwa hiyo watu wanapigania kwamba pawepo na health insurance, bima ya afya. Wengine wanasema hapana, bima ya afya hatutaki. Hao wanapigania kwamba turuhusu, kwa sababu ukisema vile utapata watu pia. Ndio nikasema kwamba hata tunapopambana na mambo haya tusipande tu katika mimbar kusema Mungu kakataza, haifai. Dunia sasa hivi inataka kitu kinachoitwa reasoning. Toa maelezo, katizameni takwimu za jeshi la nchi kama Marekani, namna ambavyo ubaradhuli umeenea, na takwimu zimeandikwa, sio? Sasa vitu kama hivi, si tunasema hivi, kuna mambo wamepiga hatua kuliko sisi. Hayo namba moja, namba mbili. Lakini hili la namba tatu hidaya, wamelikataa na wamesema dini ni kitu kinachochelewesha maendeleo ya mwanadamu. Lakini sisi tunawaambia dini mnayokusudia ni ile dini mlioiona mbele yenu ambayo ilikuwa inapinga science. Lakini dini ilivyokuwa sio kinyume na sayansi. Na Qur'ani inatoa ushahidi, sio kitabu cha sayansi, lakini mifano ya kisayansi ni mingi. Na Mungu hakuileta kwa sababu ni kitabu cha sayansi, aliileta kama ushahidi tu kwamba Mungu yupo. Wewe ndio ukitizama kwa jicho la kisasa unasema hili kisayansi tunaita hivi, hili kisayansi, lakini hao majina in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum, ni majina tu ambayo nyie na baba zenu mmeyaita, lakini content ya yale imo ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo lazima tuwe na maana pana hiyo, sio ile maana ya kwamba bwana umesema kila kitu kiko ndani ya Qur'ani. Ndio, kila kitu kiko ndani ya Qur'ani. Na kampuni yangu hii ya Coca-Cola ipo? Ipo. Hujamsikia Mungu anasema watarakuka qaiman, na Coca-Cola pia ipo. Sio namna hiyo. Watarakuka qaiman, sio namna hiyo. Si tunazungumzia maudhui ya yale mnayoyazungumzia yapo. Hatutafuti ile misamiati. Hii misamiati anabuni tu mtu chumbani kwake, tena mara nyingine hata hajavaa nguo, anafikiria anabuni tu, kisha unakubalika, sio? Lakini kile alichokipa jina, maudhui yale kipo katika jamii, katika Qur'ani kimezungumziwa, hata si kama kwa jina hilo hilo. Je, kimezungumziwa? Hilo ndo la msingi. Kwa hivyo katika hidaya sisi Waislamu tumeandika vitabu vingi. Mungu kasema hivi, Mtume kasema hivi, Ahlul Bait wamesema hivi, ulamai wamesema hivi, Masha Allah vitabu. Lakini katika hili tunazungumzia nini? Tunazungumzia kushepu ule mfumo wa kwanza na mfumo wa pili. Lazima pawepo na vipimo vya kudhibiti. Sio kama tunaelewana? Yaani mwanadamu bila kuwekewa mipaka ya Mungu ni hayawani. Na ndio maana sasa uhayawani unatawala katika maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo Mungu na yeye katuamrisha mambo, akatukataza mambo. Yale mambo alotuamrisha na kutukataza yako chini ya mfumo. Tuwapeni mfano katika aya ambayo tulidokeza tukasema tutaifikia. Mwenyezi Mungu katika surati Ar-Rahmani anasema nini? Sote tunaifahamu aya, anasema wasamaa rafa'aha wa wadaa al-mizana, mbingu amezinyanyua akaweka nini? Mizani. Nini maana ya mizani? Nini kazi ya mizani? Unapokwenda kupima kitu katika mizani unafanya nini? Kinapimwa vipi? Ukweli mizani inafanya kitu kinachoitwa kubalance. Huku na huku panakuwa pana uwiano, unasema hapo ni sawa. Hiyo ndo kazi ya mizani, sio?
Kwa hiyo kazi kubwa ya mizani ni kubalance. Mungu kanyanyua mbingu akaweka mizani. Tumesema hivi, washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdiru alaziz alalim, kwamba jua linakwenda lakini katika eneo lake na muhimili wake, katika makazi yake, halitoki likavuka mipaka. Limustaqarrin laha yarhamukallah. Kisha Mungu anasema hiyo hali ya jua, dhalika taqdiru alazizi alalim, ndiyo makadirio, ndiyo kiasi. Kiasi kwa maana kipimo, kipimo cha nani? Kwa hivyo neno takdiri haliendi mbali sana na mizani. Qaddara taqdiran, umeelewana? Kwa hivyo ni kipimo na kiasi cha Mungu hicho. Kiswahili ukienda kupima suruali unamwambia fundi, imeonyesha kiasi changu ni ngapi? Kiasi ni kipimo. Ukisema kwa kiasi gani, maana yake kwa kipimo gani? Kwa hivyo kiasi cha Mungu, kipimo cha Mungu ndio hicho, kwamba jua halivuki mipaka yake, na wale ile familia yote ya jua, zile sayari zote, solar system, almandhumatu shamsia, zote zinakwenda katika utaratibu maalum. Ni kama vile bata na vifaranga wake. Sisi tumo katika familia ya jua na sayari nyingine, na sayari yetu ina mwezi mmoja, nyingine zina zaidi ya mwezi mmoja. Sote ni familia ya jua, na jua ni uhai, sio maji tu. Jua ni uhai wa maisha yetu, kuanzia mionzi yake na kila kitu. Hakuna jua hakuna uhai. Jua sio suala la usiku na mchana tu, la, mimea haioti bila jua, sio? Haiwezi kuota bila jua. Na sio tu kwamba haiwezi kuota wala kukua, ile distance baina ya sisi na jua ikibadilika pia hakuna uhai. Ima joto liwe kali zaidi au sayari yetu igande iwe ni barafu, hatuwezi kuishi. Kwa hivyo kuna kipimo Mungu kuteua sisi kuweza kuishi hapa, kipimo hili tumekubaliana, na hii ni elimu ambayo tunasoma katika level hata ya primary. Sasa hizo ni kanuni, lakini zaidi ya hapo, maanake Mungu kasema katika surati Rahmani, bihusbanin. Husbani inatokana na hisabu, yani ni kwa mahesabu, kila kitu ni calculations. Lakini Mungu akavuka pale. Kwa hiyo amesema wasamaa rafa'aha wa wada'a almizana alla tatghaw fil mizani, na kwamba msivuke kipimo. Na hapa tutarudi, pigie mstari an la tatghaw fil mizan. Lakini Mungu anasema wa aqimul wazna bil qisti wala tukhsirul. Hii ni mizani nyingine, sio ile tena. Simamisheni kipimo, wala tukhsirul, wala msipunje katika mizani, katika kipimo. Kwa hivyo maana yake ni nini? Hebu tusikilizane vizuri. Mungu katupa nidhamu aliyoijenga, alivyoweka vipimo, namna alivyobalance mambo, kisha anasema na nyie fanyeni katika maisha yenu, na nyie kazi yenu ni kubalance mambo. Sio kama tuko pamoja? Yaani kuanzia katika biashara, ukienda kununua ndio ile wailul lilmutaffifina alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfuna wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. Watu ambao yeye akienda kununua anataka ajaze hasa, lakini akitaka kuuza anataka kumtia hasara mnunuzi kwa kumpunja katika kipimo. Ukiona unaweza ukasema ni biashara tu, lakini Mungu hajakusudia biashara tu. Ndio tunataka kusema kwamba zinaa inavunja tawazun, mizani ya kijamii. Yaani ile zinaa kwamba ikienea katika jamii, tawazun ya kijamii inavunjika. Ndio maana tutakuja kusoma huko mbeleni kwamba lengo la haya yote ni nini? Ni kutengeneza balanced society, jamii ambayo ina mizani. Mwanya baina ya tajiri na maskini haujaweza kuondoshwa, bali unaendelea kukua. Kwa hao tunawaita kuwa wameendelea, Tunasema ndio kibla cha maendeleo. Kasomeni takwimu zinazoonyesha matajiri wakubwa duniani wanamiliki kiasi gani, na mali yote ya duniani ishapimwa, inajulikana. Ukitaka kujua kwamba dunia ina utajiri kiasi gani, maandishi yapo kwamba utajiri wa dunia ni kiasi gani. Alafu katizame watu wachache ambao wanaweza kuingizwa katika haisi, wanamiliki kiasi gani, kiasi ambacho basi linaweza kubeba watu ambao wanamiliki utajiri kuliko bara la Afrika lote, wanaweza kulilisha bila kupungukiwa na chochote, kwa sababu hakuna balanced society, hakuna mizani. Kwa hiyo sisi tunataka kuwaambia kwamba mahala mlipokosea ni kwamba hamna mfumo namba 3, al-hidayah, kwamba kuna mahala pa kuchukua nini? Mafunzo ya ziada. Hatutaki kile cha kwanza na cha pili peke yake. Nadhani tuko pamoja. Lakini si hatuwanyoshee kidole tu kwamba sisi tumesalimika sana, hapana. Yaani sisi tuna matatizo na wao wana matatizo. Matatizo yetu ni nini? Matatizo yetu ni yale ya kwamba kuna Waislamu, kuna Wakristo, yani wana dini ambao tafsiri ya zuhdi kwao ni tafsiri potofu, kuipiga teke dunia moja kwa moja. Mambo mengine yote haya ya kidunia bwana, hamjawahi kusikia watu wameugua kisha kiongozi wa kidini anawaambia kwamba hakuna kutibiwa, Mungu ataleta ponyo, tunamuomba Mungu. Kisha mpaka wanakufa, lakini bado wanaamini kwamba tutapona. Jamani, hawa si wapo katika ulimwengu wa sasa hivi? Wale si wanasema Mungu kasema, mitume wamesema. Kwa hiyo wameacha mfumo namba 1, mfumo namba 2, wameshikilia mfumo namba 3 peke yake. Utamwona mtu kutwa na tasbihi yake. Tasbihi ni muhimu, lakini nani kakwambia ibada ni tasbihi tu? Kutafuta riziki ni ibada. Wewe umeiona hiyo tu. Kitandani subhanallah subhanallah, barabarani subhanallah, mkeo akikugusa kitandani unamwambia wewe niache bwana, subhanallah subhanallah. Na haya mashtaka yalikwenda kwa Bwana Mtume kwamba jamaa huyu kazi yake ni kufunga usiku, ni kusimama, amekesha tu, hataki nimsogelee. Mtume akamwambia wewe vipi? Sisi bwana mitume tunafunga siku, tunakula siku, tunaoa, tunakwenda sokoni, na sisi ni mitume. Wewe unafanya nini? Yaani huwezi kuwa Muislamu kuliko mtume. Kwa hiyo ni mafhumu khati. Ndio utamkuta mtu havai vizuri, hali vizuri, amevaa mayebo yebo, si kwamba hana uwezo. Kanzu yake ndio hiyo kanzu, ukitizama hata haivutii, anasema eti ameipa nyongo dunia, ni mcha Mungu sana. Sio Uislamu huo. Mtume amesema Uislamu ni usafi. Ndio maana kuna dhana katika sheria ya Kiislamu ya najis. Najisi ni uchafu wa kisheria. Najisi ni uchafu kisheria. Mkojo ni najis, haja kubwa ni najis, na najisi nyingine unazozijua. Kwa sababu Uislamu umesimamia usafi. Ndio maana ni sunna kuswaki kila kabla ya ibada. Usikere watu wewe, wengine wanasoma Qur'ani nini kwenye safu ya sala, alafu unawakera kwa harufu yako, unawatoa nje ya mstari. Na Mtume akasema lau kama asingeogopa uzito kwa umma wake angewaamrisha waswaki kabla au katika kila swala. Sasa lakini maana yake ni kwamba wewe utembee na jiswaki kubwa barabarani, ukizungumza neno moja unaendelea kuswaki, kisha unaotoa unazungumza na mwenzako, kila mara unatema mate. Ndio usafi huo wa kutembea na mswaki mfukoni? Ni kujishusha hadhi, sio Uislamu namna hiyo, sio? Kwa hivyo kuna makosa upande wetu, kuna makosa upande wao. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kuigwa katika tasawuf, mambo ya kirohani, mambo ya kiroho, kuwa mtu ni mtu wa ibada, unakesha, mambo mengi ya kuigwa kweli kabisa. Na tuseme kwa insafu, katika watu wa tariqa huku kwetu, mara nyingi mimi nasema ni watu ambao wana mambo mengi sana ya Waislamu wengine kujifunza. Nidhamu.
Ukienda katika shughuli za watu wa tariqa alafu ikafikia wakati wa kula, hakuna fujo kama katika shughuli za Waislamu wengine. Watu hawali mpaka waruhusiwe, na watu wanakula kwa nidhamu. Heshima kwa viongozi ni kubwa, na hiyo ndio asili ya tariqa. Lakini ikifikia mahala watu watakaa msikitini tu, hatoki, sio kwamba ana itikafu, la, ndio maisha yake, na yeye anataka kula, anatakiwa ale, anatakiwa asomeshe watoto, alipe kodi. Mwishowe atakuwa omba omba, atavunja heshima yake. Dini haiko hivyo. Dini imekuambia kwamba ukifanya biashara halali umefanya ibada, ukilima umefanya ibada. Bali mtu kuwa faragha na mwenzake mkewe, au kama ni mwanamke mumewe, Mtume amesema ni ibada. Hata masahaba wakashangazwa wakasema, hata katika starehe ya mtu vile vile ni ibada, analipwa. Mtume akawaambia, mnaonaje lao angefanya pasipo kwa asiyekuwa mkewe au mume wake, asingepata dhambi? Akasema naam, angepata dhambi. Sasa kwa nini akifanya palipo asipate thawabu? Akawajibu masahaba namna hiyo.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allah. Inaonyesha Bwana Abdallah anapenda sana ibada hiyo. Ili mradi tu ni kwamba ile concept ya ibada iwe ni broader concept, isiwe narrow, isiwe tusifinye, tusiwe na mafhumu dhayiq katika maana ya ibada. Mtu ajue kwamba nikienda msikitini ndio naenda kufanya ibada. Hapana. Maisha ya mwanadamu ya Muislamu, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Inna salati, sala yangu, wa nusuki, na amali zangu zile za hija zote, manasikil haji, wa mahyaya, na maisha yangu kwa ujumla, wa mamati, na kifo changu, vyote ni vya Mungu. Ikiwa nia ni hiyo, uko ndani ya ibada katika kila unalolifanya. Salamu alaikum, wa alaikum salam, umefanya ibada. Vipi hali yenu? Amjambo, umefanya ibada. Umehudhuria jeneza la mtu, umefanya ibada. Umempa mtu nasaha nzuri, umefanya ibada. Kwa hiyo hakuna wakati utatoka nje ya ibada alafu urudi, ila ukitaka mwenyewe tu. Yaani wewe mwenyewe utake, sasa mimi natoka nje ya ibada. Nadhani tumeelewana. Sasa tukiwa tumefinya zile maana, zile mafahimu, ndio tutaona hivyo. Kwa hivyo sio kwamba wenzetu wana matatizo peke yao na sisi tuna matatizo. Wao wamechukua baadhi na sisi tumechukua baadhi. Na ndio mpaka leo hii mtu anapinga asbabu. Na hilo tutaliona huko mbeleni. Na wao tumewahi kudokeza dhana ya usababishi. Kiswahili mimi naita ya usababishi. Kanuni za Mungu ni kuweka usababishi, causality, causal effect relation, kwamba katika maisha ya mwanadamu kanuni ya usababishi. Bibi Maryam anapewa tende na Mwenyezi Mungu, ni mjamzito, lakini anaambiwa wahuzi, tikisa. Sio kwanza zishuke tu, fanya jitihada, eh? Fanya jitihada, tikisa huo mtende, zitaanguka. Kwani Mungu alikuwa anashindwa kumwambia tu bwana kaa chini ya mtende zitaanguka zenyewe? Fanya kidogo kazi. Na tutakuja kuona Bani Israeli ilivyokuwa kazi yao, ud'u lana rabbak, ud'u lana rabbak. Wao wanataka waletee, Mungu mwisho aliwafikisha wapi? Utakuwa dhalili na utakuwa mnyonge. Wadhuribat alaihim dhillatu walmaskanatu waba'u bighadabin min Allah, kwa sababu kanuni inayotawala ni hiyo. Kwa hivyo ulimwengu wa kimagharibi ulipopiga teke dini, na sisi tulipiga teke mambo haya ya mfumo namba 1 na mfumo namba 2 kama tulivyoelezea. Kwa hivyo tusiwanyoshee kidole tu wao wenyewe, na sisi vile vile tuna kasoro. Utaona kwamba haya magurudumu manne kama tulivyoyaita, mpaka yatimie kwa mtu au yatimie kwa umma, ndio umma utakuwa na safari salama, safari nzuri. La ukichukua baadhi na wengine wakachukua baadhi, tutakuwa tu katika conflict bado, lakini hatutokuwa ni ummatan wasata, umma bora. Nani anaweza kusema Waislamu sasa hivi ni ummatun wasat?
Mungu anawataka wawe hivyo, lakini hawajawa umma bora bado. Sisi ndio umma bora, Mungu ametuteua nini? Lakini ni umma bora vipi? Hamna ubora wote. Kwa hivyo maana yake ni kwamba lau tukifuata mafunzo yote ya Mungu tutafikia yale malengo ya Mungu kuwa ni umma bora. Umma bora kwa mafunzo yetu, lakini kwa maisha yetu bado hatujawa umma bora. Hii ni nukta ya tatu ambayo itachukua muda. Nataka nitoe baadhi ya mifano, na nataka tuelewane vizuri kwamba tunazungumza al-hidayah, mwongozo wa Mungu katika mafunzo yake, aya za Qur'ani, hadithi za masumin, vyote ni hidayah. Ni hidayah. Na hii hidayah ina uhusiano gani na mfumo namba moja na mfumo namba mbili? Kwamba tunajua yote yanayojiri katika sayari yetu, angalau kwa kadri tunavyojua. Tunajua mambo ya kikemia, ya kifizikia, tushajua mambo ya kuchanganya kemikali fulani na fulani zinaweza kuzalisha kitu fulani, tukatengeneza vitu mbalimbali. Tunajua mambo kadhaa katika biolojia. Tumeshuka pale tukaja kwenye mfumo namba ngapi? Mbili. Katika nafsia ya mwanadamu, saikolojia yake, katika human society, katika history tumeshajua kanuni nyingi, kanuni za kiuchumi. Ukifanya hivi, ukifanya hivi italeta inflation. Ni kanuni tumezigundua. Lakini huu mfumo namba tatu ni kushepu mfumo namba moja na mfumo namba mbili. Yaani kama hatuna kidhibiti, si magari yana vidhibiti mwendo eh? Kwa hivyo lazima tuwe na kidhibiti kinachodhibiti mfumo namba moja na mfumo namba mbili. Na hii nukta ipigieni mstari kwamba kama mwanadamu ameendelea sana kimaada, yani katika nukta namba moja, mfumo namba moja, akaendelea sana katika sayansi za kijamii na za kibinadamu lakini akakosa mfumo namba tatu alhidaya, amekosa kidhibiti mwendo, mwendo wake utakuwa ni hatari, unaweza kuleta maafa. Tuko pamoja? Na wapeni mfano. Mungu anasema kwamba wal ardha wadaaha lil anami, ardhi ameiweka kwa ajili ya viumbe, ima kwa ajili ya walimwengu au hata na vilimwengu. Na katika aya nyingine anasema wal ardha madadnaha, ardhi tumeitandika, ni kama vile tulivyotandika ile busati, na imetandikwa ili maisha yawe rahisi katika ardhi. Ukienda hata kwa Wapare kule ambao wameamua kuishi milimani, Wapare na Wasambaa, utaona kwamba ili waweze kujenga nyumba lazima wasawazishe ardhi pia. Kweli tumeamua tukae milimani, lakini na nyumba itakuwa ni mlima? Hapana. Kwa hiyo lazima wasawazishe ardhi ndio wajenge, sio? Barabara lazima wasawazishe ndio watembee. Kwa hivyo Mungu anasema wal ardha madadnaha wa alqaina fiha rawasiya wa anbatna fiha min kulli shay'in mawzunin. Na hapo ndio mahalu shahid. Tumeitandika ardhi, tukaweka milima mingi kuwa kama ni vigingi, waljibala autada katika juzu, katika surati Amma, si ndio? An-Naba. Lakini Mungu anasema na tukaotesha katika ardhi min kulli shay'in, kitu chochote tulichokiotesha katika ardhi, lakini mauzunin, kilichopimwa kwa mizani. Neno mauzuni, rejeeni katika neno wasamaa rafaha wa wadaa mizana an la tatghaw fil mizani wa aqimu alwazna. Mauzunin ni kilichopimwa, chenye kipimo. Yaani Mungu kaotesha kila kitu kwa kipimo, kwa mizani. Kwa hiyo mwanadamu amewekewa miti ya asli ambayo yeye si aliyeotesha, ipo tu. Akiitizama anaona kwamba ipo ipo kama wanavyosema vijana, lakini Mungu hasemi ipo ipo, ipo kwa kipimo, kwa mizani, na inapaswa iendelee kuwepo, kwa sababu kuendelea kuwepo ina maana ndio kuendelea kuwepo kwa mwanadamu pia.
Ndio leo kuna lugha wanasema yatunze mazingira ya kutunze. Tena nakupa uhai indirect au direct, kwa namna unayojua na usiyojua. Na tukivunja hiyo mizani tutarajie nini? Maafa. Leo hii miti iliyokatwa mingi, ukienda katika takwimu watakuonyesha miaka ya nyuma kiasi gani cha miti ilikuwa inakatwa, kilomita ngapi za mraba zilikuwa zinakatwa miti na kutengeneza jangwa. Takwimu zipo na kasi ni kubwa kila miaka inapokwenda, kwa sababu huyu mwanadamu aliyeendelea sana hana kidhibiti mwendo, hana kufuata hidaya ya Mungu kwamba kuna mipaka katika mazingira. Sisi Waislamu, Mtume ametufunza hata katika vita, la taqta'u shajaratan, usikate mti ila hiyo kuna dharura ya kuukata. Mtume kasema, sio? Ukisoma katika sheria ya Waislamu, kukojoa katika maji, kwenda haja ndogo katika maji hasa yaliyosimama, haijuzu. Kutia sumu katika maji haijuzu. Tunataka kusema kwamba Mungu amesema an la tatghau, msivuke mipaka mkaharibu nini? Mizani ya Mungu. Kama Mungu ameweka tabaka la ozoni, ni blanketi linalochuja mionzi ya jua ili ikifika kwetu iwe salama, haileti maradhi. Sisi tukisababisha lile blanketi likatoboka, tutakuwa tumekwenda na kinyume na aya inayosema an la tatghau fil mizani, kwamba msivuke mipaka mkaharibu mizani ya Mungu. Kwa hivyo kinachomdhibiti mwanadamu nini? Ni alhidaya, ni ile miongozo ya Mungu. Akiwa ana mfumo namba 1, mfumo namba 2, hana mfumo namba 3, anabaki kuwa ni hayawani. Ana elimu, lakini elimu inabadilika kuwa maafa kwake. Tengeneza mabomu ya kuua mwanadamu. Nauliza swali, kuna haja ya kuwa na mabomu ya nyuklia leo hii? Ya nini? Yaani mwanadamu ana silaha ambazo lau zikitumika zinaweza kuangamiza dunia mara kadhaa, sio mara moja, mara kadhaa. Hajatosheka kuharibu huko, anataka aende mwezini, aende wapi, akajaribu kufanya jambo na huko. Hasa huyu mwanadamu ambaye anatizama uhayawani zaidi kuliko binadamu, hana ile mipaka ya nini? Alhidayah. Tumewahi kusema siku moja hapa, na nyinyi nyote mmewahi kufuatilia katika vyombo vya habari, ule mkataba wa Kyoto kuhusu mazingira. Mnadhani kwa nini Marekani ilikataa kusaini? Kwa sababu ili kusaini mkataba ule atalazimika baadhi ya viwanda au vingi katika viwanda vyake visizalishe kwa namna ile ya zamani, kwa sababu viwanda ndio vinaharibu mazingira kwa asilimia kubwa kuliko vitu vingine. Sumu na moshi mchafu katika vile viwanda sio kama vya kwetu kina A to Z na wengine. Hivyo ni viwanda vinaitwa heavy industries, ni viwanda vikubwa sana. Moshi mchafu mkubwa sana unatoka unakwenda juu. Sasa hawa watu wanarushiana mawe. Nchi maskini zinaambiwa kwamba nyie mnaharibu mazingira, mnakata miti sana. Na nchi tajiri wa maskini hawa wanawaambia nyie ndo mna viwanda vinachafua sana hewa na kuharibu mazingira. Lakini ukweli taaluma zinaonyesha kwamba uharibifu wa viwandani ni mkubwa kuliko. Ndio tunasema sasa hivi Afrika sio kutakuwa kuna tourism kwa maana ya kuja kutizama wanyama tu na athari za kihistoria. Watakuwa kuna msimu wa hali mbaya kule, wanakuja tu huku, inaitwa sasa ni utalii, lakini utalii wenyewe ni kukimbia hali ya hewa ili watu waishi kidogo mwezi mmoja katika mazingira mazuri. Huu ndio utalii unaokuja sasa hivi duniani. Utalii wa kukimbia joto kali la kupindukia, utalii wa kukimbia baridi inaua watu, kwa sababu ile balanced society au mazingira yaliyokuwa balanced hayapo. Joto la kupindukia, baridi ya kupindukia. Joto likija watu watakufa kwa joto, baridi ikija watu watakufa kwa nini? Kwa baridi. Vimbunga vya hali ya juu vinakwenda mpaka kilomita 200 kwa saa.
Gari lenyewe ukipanda linakwenda namna hiyo, roho inakuwa mkononi. Sasa hicho ni kimbunga, kikija kinang'ofoa majumba, kinang'ofoa miti, kinang'ofoa kila kitu. Wametoa majina mpaka karibu sijui watamaliza kamusi ya majina. Hichi kinaitwa hichi, hichi kinaitwa hichi, na majina mengine ya kike. Kila kimbunga kinapewa jina lake. Sijui watamaliza lini, sio? Lakini ndio yale ambayo Mungu anasema bima kasabat aidi nasi, sio dhambi ya Mungu, ni machumo ya mikono ya mwanadamu. Hatujawadhulumu, lakini wao wamedhulumu nafsi zao kwa kukiuka kanuni alizoziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuondoa ile tawazun ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mungu anasema wa ambatna fiha, katika dunia hii ameotesha min kulli shay, katika kila kitu, lakini mauzunin, kimepimwa kwa mizani. Na hapa kwa kuwa tumeanza tu leo kuhusu hii nukta ya hidaya, Mungu akitupa taufiki kesho tutaendelea nayo bado, darsa nzima ya kesho pengine tusimalize, lakini nawapeni mfano. Kwanza wanasema hivi, kiumbe pekee kinachoharibu mazingira ni mwanadamu. Hata ukiona ng'ombe wanaambiwa ng'ombe wameharibu mazingira, ujue ni mwanadamu kawa kokota waharibu mazingira. Yaani ni mfugaji Masai Mnyaturu sijui mnani kaamua atoke Singida aje mpaka Arusha na wanyama wake. Wanyama wenyewe 1000 ng'ombe, na anawapitisha kwenye maeneo mbalimbali, na ishakuwa ndo njia, kila wakipita wanaleta mpaka erosion. Lakini wale wanyama wamefanywa hivyo na nani? Mwanadamu. Huwezi ukaenda kwa wanyama, wanyama hawapotezi ile mizani ya Mungu. Tumeshuhudia sisi matukio kadhaa ya watalii wazungu wanakwenda wanashuhudia tukio, simba anamwandama swala mpaka anamkamata. Hivi unaruhusiwa umfukuze asimle? Asipomla ataishije? Maanake hutaki simba waendelee kuwepo, sio? Lakini Mungu alivyobalance ni kwamba simba hawatokaa wakamaliza swala. Yaani hawatokaa wakala mpaka wakamaliza swala. Mungu kabalance. Uzao wa simba haulingani na uzao wa nyumbu. Wakiachiwa wenyewe hawaharibu mazingira hata siku moja, na wana balance mambo kama vile Mungu alivyowaumba. Kwa hiyo simba wataendelea kula swala, wataendelea kula nyumbu, chui wataendelea kula swala, wataendelea kula nyumbu, lakini hawatomaliza. Na ili wasurvive lazima waendelee kuwala. Na idadi ya simba haitokuwa kubwa kuliko swala, nyumbu na wanyama wengine. Kamwe haitokuwa. Kwa sababu Mungu amebalance mambo haya. Huruhusi kwenda ukamfukuza. Na kitu kinachonishangaza mimi binafsi, unakumbuka kwamba Tanzania iliingia katika mgogoro wa suala la kupitisha barabara katika mbuga za wanyama. Si mnakumbuka? Na kuna vitu kadhaa havifai vifanyike kule. Siku moja tunapita katika mbuga fulani Kenya ya wanyama, kwenye gari mwenzetu mmoja akasema tumeona baadhi ya wanyama wamekufa. Akasema lakini kwa nini hizi serikali hazichimbi mabwawa zikatengeneza maji zikavuta? Kawaambia dunia inatutaka tuache nature vile vile, watafute maji. Safari zao nyingine hawa wanyama wanatoka nchi mpaka nchi nyingine kwa sababu ya misimu. Kule ndo watakwenda kwenye maji, huku watakwenda hivi, uzao unafanyika kule. Yani hiyo ndo nature yao. Kwa hivyo dunia imesema haitaki kuvunja hiyo nature, ibaki vile vile. Ukiondosha inakuwa basi hakuna tofauti na wanyama walioko katika zoo tu fulani, wanapewa kila kitu. Tunataka tuone nature, lakini mwanadamu ameshindwa ndo nasema mshangao wangu, ameshindwa ku maintain nature katika maisha yake. Anapigania kutengeneza nature na maisha ya wanyama. Ndio kesho tutadokeza kuhusu hizi tulizozidokeza huku nyuma kuhusu nini hybrid seeds na Tumesema nini? GMO. Kwamba hivi vyakula dunia imetuambia kwamba ili tuzalishe kwa wingi lazima tuwe na hizi hybrid seeds. Katika Amazon na katika savana kuna mamilioni ya wanyama wanaoweza kusurvive na organic foods na vyakula vya kawaida vya kiasili bila kuwa wamepata tabu. Mwanadamu ana tatizo gani mpaka ahitajie uzalishaji wa haraka tena kwa namna tofauti na ile ya asili? Amekokotwa huko au ilikuwa ni dharura? Leo hii kuna maeneo baadhi ukienda Singida utanunua mahindi, muhindi wa kuchoma, ukiula una ladha ya ajabu kabisa, kwa sababu ni mahindi ya asili. Lakini asilimia kubwa ya wakulima mahindi yao sio ya asili. Kuna athari gani katika hilo? Kuna mahindi leo hii ukipanda mpaka uvune ni siku 75. Siku 75 unapanda mahindi kisha unavuna, unayala. Sasa tunataka tudokeze katika haya. Kwa hivyo tuko katika mfumo namba ngapi? Namba 3. Na jina lake ni nini? Alhidaya. Alhidaya ina kazi gani katika mfumo namba 1 na namba 2? Lazima tuone. Wenzetu tunaonyoshia vidole wameendelea, wamekosa nini? Na sisi ambao tuko nyuma tumekosa nini? Wao wamepata nini wakakosa nini? Sisi tumepata nini tukakosa nini? Hapa ndipo tutakapokomea leo. Nasalullah alauna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.